Kwa hivyo tunaona kazi kubwa sana ambayo serikali imeendelea kufanya kwa miaka 5 iliyopita, lakini pia katika awamu hii ya sita kazi kubwa sana imeendelea kufanywa kuwekeza katika miradi ya ujenzi wa hospitali za halmashauri, vituo vya afya, lakini pia na zahanati. Kwa mfano, ndugu washiriki, katika bajeti iliyopita mpaka Juni 2021 hii, jumla ya hospitali za halmashauri 102 zilikuwa zimejengwa na kukarabatiwa kote nchini. Lakini katika mwaka huu wa fedha, katika eneo la hospitali za halmashauri, serikali imedhamiria kuhakikisha tunakwenda kukamilisha ujenzi wa hospitali za halmashauri katika halmashauri zote 28 ambazo zilikuwa hazina hospitali ya halmashauri. Kwa hivyo katika bajeti ya mwaka 2021/22 jumla shilingi bilioni 14 zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi katika hospitali hizo 28 katika halmashauri ambazo hazina hospitali za halmashauri. Lakini bajeti imetengwa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya 52 ambavyo tayari vilipata fedha za awamu ya kwanza, zitakwenda kupata fedha awamu ya pili kwa ajili ya kukamilisha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 52 vya miaka ya fedha iliyopita. Lakini pia jumla ya vituo 121 vipya vitajengwa katika kata.